Tunaenda nao. Unahisi shida ni nini? Nahisi pia tutafika kwa system hiyo labda ambayo tunaenda nayo kwa Mbeya kukaa hapa, au unahisi tukitoka hivyo ndo tutatoboa hasa kwa mtu mmoja mmoja na ishuka hiyo?
Kwanza siwezi nikasema wanakwama wapi, lakini mi nafikiri kila mtu anapokuwa anafanya kitu anakuwa anafanya kwa malengo yake binafsi. Cha kwanza kwamba mtu labda tuchukulie msanii anakuwa labda yeye malengo yake, target yake kwamba mi nataka nifanye muziki kwa producer fulani, nije nifanye kwa director fulani, nipeleke nyimbo radio fulani, nipate show sehemu fulani. Kwa hiyo siwezi nikawasemea, huenda kwa upande wao huenda wenyewe wanaona ni kitu kizuri, kwa sababu unajua kila mtu anakuwa anafanya kwa malengo yake, au sio? Kwa hiyo mimi ku move on kwenda town na kufanya kazi na producer kama Bobo na wasanii wengine wakubwa ni malengo yangu ambayo sasa hayo ni malengo binafsi ambayo yapo ndani, yani yapo ndani ya moyo wangu, ni malengo yangu binafsi kwamba mimi na wish nifike wapi. Lakini kwa wengine huenda pia unajua wanasema njia unayoiamini ndio inayokufikisha. Huenda pia kwa kutumia hizo njia wanazoziamini huenda pia watafika, na mimi kwa njia ninazoziamini nitafika. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu anafika kwa kitu anachokiamini na yeye ana focus gani.
Tunaomba uzuri wa kufanya kazi nje ya Mbeya na tupe utamu pamoja na ugumu wa kufanya nje ya Mbeya kazi, hususan kwa kama wewe umefanya experience ya kufanya kazi ndani ya Mbeya na umefanya kazi nje ya Mbeya. Urahisi na ugumu wake uko wapi mzee?
Tukianza kwanza kwenye ugumu, of course mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tokea nimeingia kwenye tasnia ya muziki sijawahi kutana na ugumu ambao naweza nikasema ni ugumu, hapana. Kwa sababu najiamini pia naamini katika kitu ambacho ninacho, kwa hiyo ugumu sijawahi kutana nao. Kwa hiyo kila tunapokuwa tunafanya sisi kazi zetu, ugumu hatujawahi kutana nao, na uwaga ugumu pia tukikutana nao tunauchukulia tu kama fursa, si unajua. Lakini kwenye urahisi ni kwamba watu town wapo serious mzee baba. Ya watu wanafanya kazi kwa userious, tofauti na huku mikoani watu wanachukulia poa, unajua watu wanachukulia mziki poa sana. Lakini kwa kule watu wanafanya kazi kweli, yani mtu anafanya kazi kweli. Unakuta mtu ni maybe ni producer mkubwa, lakini bado anakomaa kuendelea kupata idea mpya, apate material mapya. Lakini huku watu wana relax of course, sehemu zingine watu wana relax, lakini town huwezi ukakuta msanii mdogo mkubwa, producer mdogo mkubwa, director mdogo mkubwa, wote wanapambana, wanaendelea kupambania ndoto yao.
Okay.
Yes.
Oya, Green Boy amechanua, amewasanua kabisa niseme hivyo. Yaani ameweka utata, ameweka clear. Watu shikaji mmerelax. Mmeona eh? Of course watu wako serious mjini, amekwambia hivyo amefika mjini nini, experience ambayo ameipata ni kuwa serious. Na of course ndio maana ameamua 2020 kuja kuamsha na utata. Kiuhalisia tunafahamu Mbeya na kuelewa kitu gani ambacho waga unafanya.
Oh yeah.
Lakini pia hii inaitwa
Ngabagira.
Ngabagira.
Oh yeah.
Umeona mzee wangu?
Yeah man.
Leo umetudondoshea. Una lipi la kuzungumza humo ndani na tuambie content yake humo ndichi, then tuisikilize, alafu kama una neno pia la kuibless up, alafu twende sawa, alafu tuje tuyazungumze mengine mzee baba.
Ngabagira it's all about kufurahi, unajua ni muziki mzuri ambao unaweza ukasikiliza popote, mtu yoyote ukafurahi nao. Oh yeah, that's what's up. Nimewaletea Tanzania mzigo hapa. Mzigo unapatikana kwenye platform zote, lakini pia YouTube unapatikana. YouTube ukisearch Green Boy utaona pale track zangu zote ambao latest ndio hii hapa Ngabagira. Enjoy, mfurahie muziki mzuri.